Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Sasa kama afisa michezo, moja ya kazi yangu ni kuratibu vyama vya michezo katika eneo husika.
Asante.
Sasa swala la kamati ya michezo tuna mjumbe hapa. Sasa tunapokuwa tunaratibu hivi vyama, sasa Arusha tunaratibu nini? Chama cha mpira wa miguu Arusha hakuna. Sasa na mimi natakiwa nikiratibu. Sasa nitakiratibu kutoka wapi? Natoka kwenu vilabu. Sasa nilikuwa natoa mfano ambao unatembea nao kwa wao vijana, tena Mungu amewaleta kwa vijana ambao mnaona nyuma chama cha volleyball. Hawa chama chao ni hiki hapa, kimesajiliwa chama cha volleyball Arusha, na katiba yao ni hapa, imepitishwa na msajili wa vyama na vilabu, katiba ya chama wavu Arusha. Sasa hawa chama cha soka hawana hivi vitu. Hivi vitu ndio vinafanya wewe uendelee. Hivi vitu vinafanya uwasiliane na serikali na watu. Kwa mujibu wa sheria, ukifanya biashara na mtu ambaye hajasajiliwa, maana yake na wewe ndiye hujasajiliwa, utakuwa umekiuka makosa. Kwa hiyo lengo la ziara hii ni kuja kwa nyinyi vilabu kuwaelekeza namna ya kuunda chama cha mpira wa miguu ambacho kwa Arusha mjini hakipo kwa mujibu wa sheria hizi. Vilabu ndio vinatakiwa viunde chama, sio serikali. Sasa nyinyi ninavyowapitia kuongea na nyinyi ni katika kuweka utaratibu wa kukutana nyinyi tarehe 19, kuwapa mwanga kwamba tutakapokutana tarehe 19 tutakuwa na msingi na mkakati wa nyinyi kujiundia chama kama ambavyo wenzetu wa chama cha volleyball, chama cha wavu hiki hapa, wamejiundia chama chao kupitia vilabu vilivyoko ndani ya Arusha. Kwa hiyo huo ndio msingi wa ziara yetu. Msajili hafanyi mapinduzi ya ADF. ADF haipo. Kuna kitu kinaitwa chama Fati wilaya ya Arusha. ADF haipo. Kuna Fati wilaya ya Arusha na hatufanyi mapinduzi kwa mujibu wa sheria kuanzia mwaka 1974 mpaka leo. Jamani, wengine hapa mlikuwa mjazaliwa. Hicho chama kimeshajifuta kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuunda ADF. Na hiyo ADF ambayo inaundwa itaundwa na nyinyi, kwa sababu kuna Arusha ziko mbili. Huwezi kuunda ADF wakati kuna Arusha DC. Na wenyewe wanaweza kusema Arusha District Football Association. Na sisi tukaita Arusha District Football Association. Kwa hiyo tukawa vitu ambavyo ni same. Kwa hiyo kwenye mkutano ambao mtakutana, mtatengeneza kitu ambacho kinaweza kikaijenga chama cha mpira wa miguu, kama ambavyo wenzenu hata nimeonyesha hapa mfano wenzenu wa volleyball.
Jiji la Arusha kwa nafasi hii tuliyopewa na serikali kusimamia vilabu vyote ndani ya jiji la Arusha, kuhakikisha kwamba kila club inafuata utaratibu uliowekwa na Baraza la Michezo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukisema utaratibu, kuna vilabu vinaendeshwa, tuna vilabu zaidi ya 110 ambavyo kati yao ukivichambua ni zaidi ya vilabu 10 au 20 ndio vimefuata utaratibu wa Baraza la Michezo na usajili wa msajili wa vilabu. Hivyo hivyo serikali imeagiza kwamba tutembelee vilabu vyote, tuhakikishe wamefanya uchaguzi, tuhakikishe wana katiba zao, tuhakikishe wana usajili wao wa vilabu vyao. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu tunataka kuunda vyama vya michezo mbalimbali, ukiondoa mpira wa miguu, ukiondoa riadha ambao umekamilisha usajili wao, wana chama cha riadha, na kuna chama cha football ambako bado mpaka saizi kina kigumizi kwa sababu haijafuata utaratibu. Vyama vyote, vilabu vyote vinatakiwa viwe na vyama vyao, na hivi vilabu kuwa na vyama lazima vilabu viwe hai. Nikisema viwe hai, imekamilisha katiba, usajili na taratibu zote zinazoelekezwa na afisa michezo wa jiji au msajili wa eneo husika ambao ni msajili wa vyama wilaya na mkoa. Kwa hiyo ndio maana tuanze zoezi hili. Tumeanza na klabu ya Arusha City Club, wameonesha nia nzuri, wameitikia wito wa serikali na tumeongea nao, tumewapa maelekezo ili wakae walimu wa vilabu vingine ili kufuata utaratibu wa serikali unavyotaka vilabu viendeshwe. Sio kuendesha vilabu kienyeji, kwa sababu kuna mabonanza mengi yanaendeshwa kienyeji, watu wanajiita klabu, hawana usajili, hawana katiba. Sasa tunataka kila klabu au mtu yeyote anayejishughulisha na michezo awe katika mstari serikali unayotaka na msajili anayetaka. Asanteni sana waandishi wa habari.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.